Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria waliochukua ubingwa mara 27 wa Ligi Kuu Tanzania Bara tayari wamekwisha kukamilisha usajili wa wachezaji 13 wakiwa wa Tanzania na wengine wale wa kimataifa. Wachezaji hawa 13 ni pamoja na Metacha Mnata ambaye anatoka Tanzania, Mustafa Suleimani kutoka Burundi, Mapinduzi Balama kutoka Tanzania, Ali Ahmed Ali almaarufu kama Ali Ali kutoka Tanzania, Ali Mtoni Sonso kutoka Tanzania, Abdulaziz Makame ambaye vile vile ni Mtanzania, Juma Balinya kutoka Uganda, Sadni Hurhob kutoka Namibia, Faruku Shikalo kutoka nchini Kenya, Lamine Moro kutoka Ghana, Mebin Kalengo kutoka Zambia, Isa Bigirimana na Patrick Sibomana kutoka Rwanda. Hao ndio wachezaji 13 ambao wamesajiliwa na tunasema kwamba deals done ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na sasa Dar es Salaam Young Africans imefikisha idadi ile ya wachezaji 10 wa kimataifa. Wachezaji hao ni kama ifuatavyo: ni Klaus Kindoki kutoka Kongo, Papishi Shimbi kutoka Kongo, Patrick Sibomana, Mebin Kalengo, Lamine Moro, Isa Bigirimana, Juma Balinya, Mustafa Suleiman, Sadni Ulhob na Faruku Shikalo. Hiyo ndio listi ya wachezaji 10 ambao tayari wamekwisha kusajiliwa wa Dar es Salaam Young Africans kwa kukamilisha ile listi ya wachezaji wa kimataifa. Pamoja na hayo, usajili ule wa wachezaji wa ndani bado hujakamilika. Tunategemea kuwa mpaka tarehe 30 basi Dar es Salaam Young Africans watatangaza wachezaji wote ambao watakuwa wameachwa na wale ambao watakuwa wamesalia ndani ya kikosi hicho cha wana wa Jangwani. Lakini kwa makisio, Dar es Salaam Young Africans inaweza ikawa na wachezaji 26 kama ifuatavyo. Kwa upande wa magolikipa ni Faruku Shikalo kutoka Kenya, Metacha Mnata kutoka Tanzania, Ramadhan Kabwili kutoka Tanzania, Klaus Kindoki kutoka Kongo. Hao ni magolikipa. Na katika upande wa walinzi wapo Paul Godfrey kutoka Tanzania, Gadiel Michael kutoka Tanzania, Mustafa Suleiman kutoka Burundi, Kevin Yondani kutoka Tanzania, Lamine Moro kutoka Ghana, Vincent Andrew Dante kutoka Tanzania, Ali Sonso kutoka Tanzania, Ali Ali kutoka Tanzania, Abdalla Shaibu Ninja kutoka Tanzania. Katika upande wa viungo watakuwepo Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Abdul Makame kutoka Tanzania, Papy Kabamba Tshishimbi kutoka Kongo, Mohamed Issa Banka kutoka Tanzania, Rafael Daudi Loti kutoka Tanzania, Mapinduzi Balama kutoka Tanzania, Jafari Mohamed akiwa ni Mtanzania, Patrick Sibomana kutoka Rwanda, Deus Kaseke kutoka Tanzania. Katika upande wa washambuliaji watakuwepo wanne ambao ni Juma Balinya kutoka Uganda, Mebin Kalengo kutoka Zambia, Isa Bigirimana kutoka Rwanda pamoja na Sadni Urhob kutoka Namibia. Huenda wachezaji hao 26 wakabakia, lakini kuna uwezekano kabisa kuwa kuna wengine wakaachwa katika listi ile ambayo tumetaja, hususan wale wachezaji wa Kitanzania, kwa sababu wale wachezaji 10 wa kimataifa tayari wenyewe wakusha kumalizana na Dar es Salaam Young Africans na wengine bado wana mikataba kwa ajili ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya wana wa Jangwani. Basi endapo watatangaza rasmi kwamba fulani na fulani wameachwa, usikae mbali kabisa na chaneli hii, tutakujuza mapema kabisa, tutakuwa wa kwanza kabisa kukujuza. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.